Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kuwepo tena katika kipindi chetu Tuongee na TR Msigwa. Tumekuwa na desturi ya kuongea kila siku na au kila tunapopata nafasi tunajaribu kubadilishana mawazo na wadau wetu na wenzetu katika harakati zetu za Tuongee na TR Msigwa kuhusu 4A9 na dhamira yetu na makusudio yetu, na lengo kubwa ni kupata kubadilishana mawazo na tunawatumia ujumbe huu mfupi. Kuna wanaopenda, kuna wanaochukia, lakini kuna wanaofikia na wanaotumia wengine wote. Leo ni siku ambayo ndani ya nafsi yangu kuna huzuni mkubwa sana baada ya kumpoteza rafiki yetu, na tunamwombea huko alipo, Mwenyezi Mungu amjalie makazi mema na ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Sisi tunaamini katika kitabu chetu madhara yanayotoka bara na baharini si laana ya Mwenyezi Mungu. Na hii ni Surati Rum aya takriban 41 nafikiri. Si laana, hapana. Ni vizuri zaidi tukawa tunakuwa waangalifu kwa kile tunachofanya na tukawa waangalifu kwa kile tunachojua tunachofanya. Unapotaka kushirikiana na mtu yote lazima umjue, ili kuepuka madhara yatojitokeza baadaye kwa kutojua unachokusudia kufanya. Ili ni jambo muhimu sana katika safari ya maisha, na tukifanya hivi tutanusurika na vitu vingi sana na misukosuko mingi sana kutokana na mwingiliano wa kijamii, kutokana na mwingiliano wa mambo mbalimbali baina ya mmoja na mtu mwingine. Kwa hiyo ni wasihi tu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania wanaosikiliza vipindi vyetu ambao vinaruka kwenye ukurasa wetu wa Facebook na Insta, ni vizuri zaidi tukawa makini kwa kila tunalotaka kufanya ili kuepuka madhara ambayo hatuwezi kuyatatua. Hilo la kwanza ambao ni utangulizi wangu katika Tuongee na TR Msigwa leo. Lakini jambo ninalokusudia kuongea leo ni kutoa ufafanuzi wa jambo moja au mawili, kama Mungu atatujalia na atatuwezesha kufikia katika ufafanuzi huo. Tumekuwa tukizungumza dhamira yetu, makusudio yetu na mikakati yetu, namna gani tunaweza kufikia katika dhamira tunayokusudia. Ukitizama tokea tuanze tafiti yetu, tumekuwa tukijaribu kila mbinu kuhakikisha tunakabiliana na kukabili janga linaloangamiza Watanzania wenzetu, janga linalokosesha raha Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Na tunamshukuru Mungu kwa mara nyingine, na hatutuacha kumshukuru Mungu kwa kuwa kusajiliwa kwa dawa ya 4A9 kumefungua milango mipya na matumaini mapya kwa Watanzania. Dawa hiyo anaitumia mtu yoyote mwenye tatizo lolote, kwa sababu msingi wa dawa hiyo ni kuimarisha kinga za mwili, na kinga zinavyoimarika, tafsiri yake unatatua matatizo mengi yaliyokabili mwili wako. Nafikiri kila Mtanzania anafahamu mwili, kinga zake zikiimarika, hatosumbuliwa na malaria, hatosumbuliwa na typhoid, hatosumbuliwa na UTI, hatosumbuliwa na magonjwa mengine nyemelezi. Kwa maana hiyo tumepata jawabu stahiki. Lakini TR Msigwa na ndoto yake. Dhamira ya ndoto yake au ndoto yake ni kuhakikisha kuona wajane wananufaika, mayatima wananufaika, wale watu waliokosa furaha katika ndoa furaha inarejea, wale watu waliokosa amani katika safari yao ya uchumba inarejea. Na tumekuwa tukijaribu kila aina ya ufumbuzi, kila aina ya jambo ili kupata ufumbuzi sahihi, na tunakwenda sasa mwisho. Muda si mrefu tutaanza kutoa dawa ambayo itatumika kwa muda wa siku 22, na baada ya siku 22 mgonjwa anaweza akakaa miezi 6 na kwenda kuangalia, je, ndani ya damu yake kuna virusi aina yoyote au hakuna virusi aina yoyote. Akifanya hivyo mara tatu, akiwa hana virusi, anaweza akaishi bila kula kidonge aina yoyote ile katika safari yake ya maisha. Hapa kuna utata kutokana na mtazamo wa baadhi ya watu wengi, hasa wa Afrika, hasa wenye makampuni makubwa.
Wanaamini mtu ukishakuwa positive lazima uendelee kutumia dawa za moja kwa moja mpaka mwisho wa maisha yako kwa kusaidia ili uweze kufikia katika lengo ambalo unalokusudia. Sisi tunajitahidi sana kuhakikisha tunatatua tatizo hili kwa baadhi ya Watanzania wenzetu na wasiokuwa Watanzania wenzetu, lakini ni Waafrika wenzetu katika bara la Afrika. Kwa hiyo tunatoa wito kwa yule ambaye yuko tayari kuingia katika tafiti hiyo. Na tafiti hii tulipenda sana kuwashirikisha wadau, lakini tukaona tujitahidi wenyewe tuone kama tunaweza kufanikiwa kwa kuondokana na dhana na zile vurugu ambazo hatukuzipenda kutarajia. Unajua, mtu unapotegemea msaada kutoka kwa mtu mwingine unakuwa ni mtumwa wa kiakili. Yule anayekusaidia anaweza kukuambia lolote, anaweza akasema lolote kwa sababu tu yeye anakuwezesha. Tumeona basi tushirikishane kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, sisi tutawezesha dawa, lakini mgonjwa mwenyewe atajiwezesha vipimo. Lakini sharti kubwa, vipimo lazima vitoke kwenye hospitali za serikali, sio hospitali binafsi. Hospitali za serikali, tungefurahi zaidi mtu atatuandikia barua anayetaka kuingia katika programu hiyo au tafiti hiyo, ni lazima awe na vipimo muhimu ambavyo vinaonesha hospitali aliyopimwa, na baada ya hapo atarejea tena kwenye hospitali hiyo kwenda kupima, na tunaamini tutakuwa tumepata jawabu stahiki na Watanzania na kurejesha furaha kwa wale waliokosa furaha katika safari yao ya maisha. Baada ya hapo tutaendelea tena na tafiti yetu, na kufanya hivi ni kutafuta wepesi wa kuweza kupanua wigo wa tafiti. Kupanua wigo wa tafiti ili tafiti iwasaidie wengi zaidi, ili dawa iweze kusaidia wengi zaidi na watu mafanikio yao yaweze kupatikana. Nafikiri mnakumbuka na mnajua kuwa wenye mamlaka wameshasema kwa mwaka vijana wapya au maambukizi mapya yanayopatikana katika taifa ni zaidi ya 72,000. Ni kiasi kikubwa sana kwa taifa kama Tanzania. Ningependa kutoa wito kwa Watanzania kuchukua hatua stahiki za kumlinda mwenzake na kujilinda yeye ili kuhakikisha tunapunguza maambukizi yanayolitafuna taifa, na ni tatizo kubwa sana katika taifa letu. Kama Mtanzania, kama raia mwema, ni busara zaidi ukachukua hatua ya kupunguza tatizo husika. Inawezekana kwa tatizo la ukosefu wa ajira, kwa tatizo la uchumi, ukashindwa kudhibiti hisia zako, ukaweza kushirikiana na mwenza wako bila kujua afya yake ikoje. Lakini jua kuwa ni tatizo kubwa zaidi katika taifa na ni tatizo kubwa zaidi katika mazingira husika na linazidi kulitafuna taifa. Chukua hatua ili tusaidie taifa letu kuwa imara zaidi na tuweze kutumia nguvu kazi ya vijana kuhakikisha tunabadilisha uchumi wa taifa letu. Tumeamua kufanya hivi. Naamini watu wenye akili timamu watatuombea na Mungu atapokea maombi hayo na tunaweza tukafanikisha jambo hili kwa ufanisi zaidi. Tunakuomba kama huna vipimo na huna uwezo wa vipimo hivyo, najua Tanzania sehemu mikoa mingi hawapimi, mikoa mingi hawana vipimo, lakini kwa fursa hii ya kupata dawa bure, dawa salama, usipoteze. Niandikie barua, ambatanisha na vipimo vyako. Kama uko mkoani utatuma shilingi 10,000 kwa niaba ya kusafirishia dawa hiyo, au kama una ndugu yako Dar es Salaam anaweza akanifata katika maktaba yetu, tutampa dawa hiyo bure ikufikie ili uweze kutumia, nasi tukufuatilie ili tuwe na rekodi nzuri inayoweza ikabadilisha mtazamo wa viongozi wengi barani Afrika. Tunajua tatizo hili lilivyo, linavyochukuliwa kisiasa na linavyochukuliwa katika mitazamo ambayo kila Mtanzania anaijua, lakini wakati umefika wa kuwashawishi Watanzania kuhakikisha wanachukua hatua stahiki za kupambana na janga hili linalosababisha madhara makubwa sana kwa vijana wetu. Hili ni jambo muhimu sana, sisi tumependa kulisema. Lakini jambo la pili, hatuna wiki tena au hatuna siku nyingi tena mbele yetu. Kama Mungu atatuwezesha, tayari tutaanza Ratiba zetu na mipangilio yetu kuwa wazi zaidi. Ninafahamu kabisa watu wengi wanapenda kukopi, watu wengi wanapenda kuharibu utaratibu. Ni historia, na niliwahi kusema ukitizama historia ya Yusuf, Yusuf aliweka ndoto yake wazi, lakini waliohujumu ndoto hiyo ni ndugu zake. Nami nafahamu kuna Watanzania ambao ni ndugu zangu kama raia wema, kama raia wenzangu, wanaweza wakahujumu ndoto hii na dhamira hii nzuri ya kuwasaidia Watanzania na kuwanusuru Watanzania. Lakini naamini kwa uwezo wa Mungu hawatoweza kufanikiwa. Na hatuna namna ya kutosema, lazima tuseme. Tunaposema tunapata watu wa aina tatu. Kuna watu wanaotupinga, kuna watu wanaoshangaa na kuna watu wanaotuunga mkono kwa fikra njema na kutuombea. Lazima Watanzania waweze kujua na waweze kubadilika ili tuweze kufikia katika dhamira nzuri. Tafiti hii baada ya watu 50 tutajaribu sasa kutumia milango hiyo kuanza kutoa taarifa nje ya mipaka yetu ya taifa letu. Na tutatumia fursa hiyo, tafiti hiyo, kuweka kwenye website yetu ambayo inaandaliwa na kijana wetu ambaye amejitolea kwa mapenzi yake, kwa kuona jitihada tunazozifanya kutengenezea website nzuri ya kisasa ambayo itakizi vigezo na hali ya jambo lenyewe tunalokwenda nalo. Muda si mrefu, ndani ya wiki hii website itaanza kufanya kazi, nasi tutaanza baada ya mwezi mmoja kubadilisha mfumo na utaratibu mpya katika kuwafikia Watanzania. Nafahamu sana dawa ni nyingi sana Tanzania, kwenye mitandao dawa ni nyingi sana zinawafanya watu waamini kila anaweka dawa hiyo ni mtu aliyokosa la kufanya au ni mtu mbabaishaji. Nipongeze Wizara ya Afya ya Tanzania kuamua kwa makusudi kabisa kusimamia sheria ya kusajili dawa na kuzitambua dawa rasmi na kuziondoa dawa ambayo sio rasmi. Naamini wanachukua hatua stahiki, lakini ni vyema zaidi wakazidisha nguvu ya kuchukua hatua madhubuti zaidi kuhakikisha kupambana na dawa zisizosajiliwa katika mitandao ya kijamii na kwa jamii husika, ili jamii iwe salama. Inapendeza zaidi kuona Mtanzania anatumia dawa iliyohakikiwa na mamlaka husika, iliyoambiwa kuwa ni salama kwa mujibu wa sheria na vyombo husika vya taifa lake. Kufanya hivyo kutatusaidia zaidi kufungua mipaka ya nje kwa kuwasaidia Waafrika wenzetu waliokuwa katika bara la Afrika, hasa Afrika Mashariki na Kati. Nafahamu na nimnukuu aliyokuwa waziri wa mambo ya nchi za nje wakati wa utawala wa awamu ya nne, aliwahi kusema, nami nimnukuu, kama Tanzania hatutokuwa makini itakuwa ni dampo ya product za dawa za kutoka nje ya Tanzania. Inadhihirika zaidi ukifungua kwenye Facebook, ukifungua kwenye Insta, unaona Watanzania walivyokuwa mahodari wa kuzishabikia na kuzitangaza dawa zinazotoka nje ya Tanzania kwa kutotizama dawa zilizozalishwa na wazawa. Na hii ni kazi itachukua muda kubadilisha mtazamo wa Watanzania kutokana na uelewa wao. Niliwahi kusema na niseme tena, nina rafiki yangu mmoja aliwahi kuniagiza nikamnunulie dawa ambayo inapatikana Tanzania lakini imezalishwa nje ya Tanzania, inauzwa $500. Tena unainunua kwa pesa ya kigeni, huinunui kwa pesa ya Kitanzania, na iko Tanzania, na wanauza dawa hii ni Watanzania. Na ukitazama dawa hii nguvu yake na dawa yetu ni baina samai wal ardh, ni vitu viwili tofauti sana. Dawa yetu ni strong na ina nguvu zaidi kutokana na utafiti nilofanyia dawa hiyo na kazi kubwa tuliyoiona ikifanya dawa hiyo. Dawa hiyo unakula endelevu na kwa mwezi ni kiasi hicho, na tambua kuwa unavyoendelea kununua dawa hiyo kwa dola, tafsiri yake unaimarisha uchumi wa taifa hilo na kukandamiza uchumi wa taifa lako. Inalazimika na itakuwa ni busara zaidi kwa serikali ya awamu ya tano kudhibiti na kuwapandishia kodi wenye dawa zinazotoka nje Ili kuzipa nafasi nzuri zaidi dawa zinazozalishwa ndani ili kuwafanya wadau wa ndani waweze kunufaika na kazi ya mikono yao na kazi ya kulisaidia taifa lao. Ni jambo la maana sana, na hii itakuwa ni moja ya kuunga mkono jitihada za kiongozi anayotawala sasa kuhakikisha Watanzania wanapata fursa kubwa na anawaacha kuwa ni mabilionia kutokana na uongozi uliotukuka wa awamu ya tano kwa umakini mkubwa. Itapendeza zaidi mawaziri wanaofanya kazi chini ya uongozi wa awamu ya kiongozi anayotawala awamu ya tano kuwa makini na kuchukua hatua stahiki ili kuleta mapinduzi ya kiuchumi barani Afrika kutokana na mwongozo bora unaoongozwa na Daktari John Pombe Magufuli. Hakuna sababu ya kulalamika kwa mtu mwenye akili timamu. Inashangazwa na inasikitishwa sana. Siku moja kuna mtu mmoja nimempa lifti majira ya saa 1 asubuhi anatizama movie sinema asubuhi saa 1, na huyu ni msomi wa degree. Inafedhesha sana kama wasomi ambao wamepata kiwango kizuri cha shahada, lakini mtazamo wao haulingani na hatua ya taaluma waliokuwa nayo. Na nipende kukumbusha cheti kinadhihirisha safari yako ya taaluma, akidhihirishi umadhubuti wa akili yako. Ndio maana unaweza ukaingia kwenye taasisi ukakuta degree nyingi za kutosha kabisa, lakini kinachofanywa ni bora angefanya mtu wa darasa la 7, ingependeza zaidi kuliko yule anayefanya. Msomi asiyonufaisha taifa lake, asiyonufaisha jamii yake, ni bora ya mjinga ambayo angeweza kufanya jambo zuri zaidi kuliko yule anayejua na anashindwa kufanya jambo zuri zaidi. Tumeona wakati kiongozi wa taifa letu alivyokuwa anaongea na baadhi ya taasisi, wafanyakazi wa taasisi fulani, unaona kabisa waliosoma na walioaminiwa uwezo wao haufanani na vyeti vyao. Kama Mtanzania mwenye akili timamu anapata picha na kuona taifa lina tatizo kwa ukubwa wa kiasi gani. Aliwahi kusema, nami ni mnukuu, Watanzania ni watu wa ajabu sana, hawajikubali. Hili ni jambo la aibu sana kwa Mtanzania mwenye akili timamu kuendelea kununua korosho au apple inayotoka South Africa wakati kuna korosho za ndugu zetu waliokuwa Mtwara. Ni jambo la aibu na linasikitisha zaidi. Tunatakiwa kuchukua hatua stahiki kwa kujivunia vyetu na kuviboresha vyetu ili tuweze kufika katika hatua stahiki katika safari yetu ya maisha. Hili ni jambo muhimu sana na ndio tunakusudia. Mimi na timu yangu ya 4A9 hatuna wiki tena mbele. Tutaanza kuwafikia Watanzania waliokuwa vijijini, kata, wilaya, hatimaye mkoa. Na baada ya muda si mrefu, ndani ya miezi miwili, tutaanza kuwaonesha Watanzania waliokuwa hawaamini, waliokuwa hawajaona namna gani mali asili yetu inavyoweza kubadilisha mtazamo na afya za Watanzania. Tuchukue hatua kuhakikisha tunaliboresha taifa letu kwa kufanya kazi kwa juhudi. Nitoe wito kwa vijana wa Kitanzania kwa dakika moja iliyobaki niliyoambiwa, nitoe wito kwa vijana wa Tanzania, hakuna sababu ya kulalamika. Tuchukue hatua stahiki ili tufikie katika malengo tunayokusudia. Inashangaza zaidi kumwona mtu mwenye akili timamu, mwenye nguvu, ambaye hasumbuliwi na maradhi yoyote yale, bado analalamika. Kazi ni kazi tu yoyote. Mimi naongea TR Msigwa, mama yangu alikuwa anauza sambusa, na kutumia sambusa hiyo imenifanya mimi kukua vizuri na kuwa na akili nzuri, na hatimaye leo naheshimika duniani, na nimeweza kuvumbua na nimeingia kwenye historia kuwa na kiwanda kidogo na hatimaye kuwa na kiwanda kitacholeta mapinduzi barani Afrika kwa ndoto tunayokusudia. Kwa hili sintoona hofu kulisema hadharani, na nimshukuru kwa dhati kabisa Najma Ambaye niliishi naye kwa sasa Mungu amempenda zaidi, lakini alichangia kutafuta uwanja wa heka 2 kuhakikisha dhamira yangu ya kuanzisha sehemu pana zaidi na ya kisasa zaidi ili kutengeneza dawa zitawasaidia Watanzania ambao hawana uwezo. Watanzania ni wengi, wanajua vitu vingi, lakini hawana sehemu ya kwenda kuzalisha dawa zao, hawana uwezo wa kuuza dawa zao. Kwa hiyo website yetu hii, na tukipata uwezo wa kupanua wigo huo, utawasaidia Watanzania wengi wenye kipato cha chini kuhakikisha dhamira yao inatimia na kufanya Tanzania iwe na uwezo wa kusaidia nchi za Afrika ambazo hazijafikia katika uwezo huo. Tambua kama Uganda, Kenya, Rwanda bado hawajasajili dawa kwa maana ya kuzitambua dawa rasmi zinazotengenezwa na raia wa taifa lao. Tanzania tumepiga hatua. Hakuna sababu ya msingi ya kutokumpongeza waziri wa afya, kutoipongeza wizara inayoongozwa na Ummy Mwalimu, binti makini, anaonesha uimara wa hali ya juu, hata kama taaluma yake ni ya kisheria, lakini anaongoza wizara hiyo ya taaluma ya afya kwa umakini uliotukuka. Nimalize kwa kumshukuru Mungu kwa kuyasema haya. Muda si mrefu tutawaletea vipindi maalum ambavyo si anasema Msigwa. Na hili ni jambo muhimu sana. Ni busara kusema unachojua. Ni awamu moja muhimu. Awamu bora zaidi ni kuwathibitishia uliowaambia kile unachojua. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR Msigwa.